Kwa mara ya kwanza klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans baada ya kufika nchini Afrika Kusini wamefanya mazoezi ya uwanjani. Naam, mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara kwa misimu miwili mfululizo, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao pia ni wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa katika hatua ile ya nusu fainali. Leo siku wamefanya mazoezi yao ya kwanza ya uwanjani mara baada ya kuwasili nchini Afrika Kusini. Kumbukwe kwamba Yanga waliondoka Tanzania alfajiri ya kuamkia siku ya Jumapili, alfajiri ya Jumapili kuelekea nchini Afrika Kusini kupitia Ethiopia na kuwasili Afrika Kusini majira ya jioni ya siku hiyo ya Jumapili kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kabisa ya mchezo wao wa nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kwenye dimba la Royal Bafokeng nchini Afrika Kusini siku ya Jumatano saa 1 kamili za jioni. Sasa mara baada ya kufika nchini Afrika Kusini, kikosi kilipumzika katika hoteli ambayo pia iko karibu kabisa na uwanja huo, takribani kilomita 127 hivi kutokea jiji la Johannesburg na Pretoria huko, ambapo mara baada ya mapumziko hayo asubuhi ya siku ya Jumatatu wamefanya mazoezi yao ya kwanza ya gym kwa ajili ya kuweka sawa viungo ama misuli na kuondoa uchovu kabla ya program za uwanjani ambazo zimeanza rasmi leo, kama ambavyo unaona wachezaji mbalimbali ambao wamesafiri na kikosi hicho, kwa maana ya wachezaji wote akiwemo Ibrahim Bacca ambaye alikuwa nje kabisa katika mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji na hakuhusika katika mchezo huo. Wametrain kuelekea mchezo wa Jumatano saa 1 jioni. Kikosi hiko kitafanya mazoezi katika uwanja wa mechi siku ya Jumanne kabla ya mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumatano. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans wako katika hatua hiyo ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wanahitaji angalau matokeo ya sare tu kuweza kutinga fainali ya mashindano hayo, hasa baada ya matokeo mazuri ya uwanja wa nyumbani wakifanikiwa kuibuka na ushindi mnono wa mabao 2-0 katika mchezo wa mkondo wa kwanza, mchezo ambao ulipigwa siku ya Jumatano iliyopita. Hivyo katika mchezo huu wa mkondo wa pili, Young Africans wanahitaji angalau matokeo ya sare tu kuweza kujihakikishia nafasi ya kucheza fainali ya mashindano hayo kwa mara ya kwanza. Ikumbukwe hii ni mara ya kwanza Young Africans wanafika katika hatua ya nusu fainali, lakini pia ni mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania katika mfumo mpya kufika hatua ya nusu fainali, lakini pia ni mara ya kwanza kwa Young Africans kama watafuzu hatua ya fainali kucheza hatua hiyo. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, basi unayo nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana on notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka. Hii ni moja kwa moja kutokea kule kwa Madiba nchini Afrika Kusini.